Bana, mimi ni Yusufu Jeyara, the international playmaker, nite chambuzi lialia, na hii ni BBS Media ambayo imekuwa ikikusogezea update zote zinazojili na zinazotaraji kwenda kujili. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ukipita pale YouTube channel ni BBS Media, Instagram, TikTok, Facebook na mitandao yote ya kijamii ambayo wewe unaitumia, jina ni hilo hilo BBS Media. Sasa kwa kuanza tupite pale klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kunani? Nini ambacho kinaendelea pale ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Tayari thank you zimeanza kutoka rasmi hadi hivi sasa Simba tayari imeacha wachezaji 10 baada ya kutoa lile kundi la kwanza la wachezaji 7, watu walihisi huenda Simba amemaliza, lakini kwa hivi sasa anaacha mmoja baada ya mwingine. Ni rasmi siku ya jana Soa amepewa thank you, lakini pia Ladack Chasambi pamoja na Mzamiru Yasin Saidi Selemba miongoni mwa wachezaji ambao wamehudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mrefu sana. Yes, ukiacha Mohamed Hussein na wachezaji wote ambao tayari walishaondoka, mchezaji ambaye alikuwa amesalia kwa maana ambaye amekaa kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba ni pamoja na Mzamiru Yasin Saidi Selembe. Kwa hivi sasa anabaki Shomari Kapombe, show me the way, Baba Esther, miongoni mwa wachezaji ambao pia wana muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba. Lakini haikutosha pia kwa Jonathan Sowah, miongoni mwa wachezaji ambao walipewa matarajio makubwa sana, The Black Lion, lakini mwisho wa msimu mambo yakawa ndivyo sivyo, anaondoka kama ambavyo alikuja. Amerejea pale pale viunga vya Singida Black Stars ambako ndiko alikotokea wakati anajiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni rasmi Jonathan Sowah, Black Lion msimu ujao hatakuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, badala yake atakuwa ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Lakini pia kama ilivyo ada, ziko tetesi ambazo zinamuhusisha Ladack Chasambi, huenda akaenda kujiunga na klabu ya Singida Black Stars baada ya kupewa pia thank you na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nini ambacho Simba anakihitaji msimu huu? Mbona kama amedhamiria sana? Idadi kubwa ya wachezaji ambao wameachwa kwa asilimia kubwa, binafsi natamani kujua kutoka kwako. Tushare pamoja hapo kwenye comment section. Unaamini Simba alipaswa kuacha idadi kubwa ya wachezaji na yuko sahihi kwa asilimia ngapi kwa katika haya machaguo ama wachezaji ambao amewaacha? Swali la kwanza ambalo natamani kulijua kutoka kwako, na kama utojali kuweza kunisaidia kwenye comment, ni mchezaji gani ambaye unaona Simba hapa bana amezingua kuachana naye? Huyu bana mchezaji angepewa muda angeweza kutusaidia ama angeweza kubadilisha kile ambacho hakuweza kukifanya kwa msimu uliopita. Lakini miongoni mwa swali pia ambalo mimi najiuliza binafsi, jamani, kumwacha mchezaji kama Ladack Chasambi, unamwacha mchezaji kama Captain Lucho, Awesu Ali Awesu. Of course inawezekana hawajakupa kiwango bora kulingana na vile ambavyo wewe ulikuwa unatarajia, lakini turudi tu kwa wachezaji wetu wazawa. Ni mchezaji gani mwingine mwenye hicho kiwango ambacho unakihitaji? Yaani tukubaliane kabisa, sisi bana wachezaji wetu wazawa bado wana changamoto kubwa sana kwenye namna ya kujua nini ambacho anapaswa kukifanya. Inawezekana akawa anafanya vizuri kwenye hizi timu za madaraja ya kati, lakini akija huku anashindwa. Ndio pale inapokuja kauli ya kwamba Simba na Yanga wanaua vipaji vya wachezaji. Sasa najaribu kujiuliza, Captain Lucho, Awesu Ali Awesu amepewa thank you na Simba. Najaribu kupita kwenye hizi timu za madaraja ya kati kuangalia mchezaji ambaye anaweza basi akawa yuko kwenye ufanano sawa na Awesu Ali Awesu, inafikirisha sioni. Kwa hiyo ni bora zaidi kama Simba angeweza kumwamini tena Captain Lucho kwenda naye msimu ujao. Mimi binafsi sasa ukiniuliza katika wachezaji wazawa ambao waliachwa, kwangu mimi Captain Lucho alipaswa kuendelea kupewa muda wa kujifunza zaidi. Lakini mchezaji mwingine ni Ladack Chasambi. Sio mchezaji mbaya, labda kama kuna changamoto zingine nje ya uwanja ambazo sisi hatuzijui, kwa sababu bana kwenye hizi timu zetu kubwa hizi bana kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Yes, yani unaweza ukawa unaona tu watu wanashinda uwanjani ama, lakini ogopa sana, yani kuna vitu vingi sana vinaendelea. Kwa hiyo hizo ni update ambazo zinakujia kwa wewe ambao umechagua kusafiri na BBS Media. Bado inawezekana Simba akaendelea kutoa thank you Yes, Young Africans pia, kwa sababu ndo kwanza kumekucha, yani ndo kwanza kuna pambazuka, dirisha la usajili nazidi kupamba moto. Mimi ni Yusufu Jeyara, the international playmaker. Niche chambuzi lalia. Hii ni BBS Media ambayo inakupa update zake kila itwapo leo. Ni wewe kuchagua kusafiri.